Na kutoa taarifa katika bunge hili kwamba hivi tuna athari kiasi gani za kiuchumi zinazotokana na janga la korona. Lakini ukiangalia mipango ya serikali mpaka sasa hivi, labda itabadilika baadaye, bado mipango iko kama business as usual, bajeti ziko pale pale, hatujaforesee kushuka kwa mapato makubwa sana ya serikali. Kwa mfano, sekta ya utalii ambayo ni sekta inayoingiza mapato makubwa ya fedha za kigeni, hii sekta imeanguka kabisa. Yani hii sekta imeanguka kwa asilimia 99. Mahoteli yamefungwa, makampuni ya tour yamefungwa, facility zote za kitalii zimefungwa, mashirika ya ndege ya kitaifa na kimataifa haya operate. Na hali hii, Mheshimiwa Spika, haita recover baada ya wiki 2. Ili anguko la kibiashara kwenye upande wa utalii impact yake ni mwaka mzima, kwa sababu wageni wame cancel booking mpaka Disemba, mpaka New Year. Kwa hiyo hili sio jambo la leo au kesho, ni lazima serikali foresee haya mambo. Tunapojadiliana bajeti hapa, mpaka sasa hivi katika bajeti za nchi utaona kwa kiwango kikubwa sana utekelezaji wa mipango mingi ya serikali ulikwama njiani kwa sababu ya mapato kuwa kidogo. Bado tunakwenda kuanguka mapato zaidi, biashara zinaanguka. Mheshimiwa Spika, foreign direct investment sasa hivi zitakuwa almost suspended kwa mwaka mwingine mmoja. Misaada kutoka nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatusaidia na hakika zitapunguza misaada kwa sababu ya hali yao wenyewe katika nchi zao. Uwekezaji wa ndani vile vile sasa hivi umeingia katika mashaka makubwa. Uagizaji wa bidhaa kutoka nchi za nje ambao unachangia kwa kiwango kikubwa sana mapato ya serikali inaanguka. Mashirika na makampuni mengi yatafunga kazi na wafanyakazi watakuwa retrenched. Lakini sijaona hili jambo likichukuliwa uzito wa kutosha kwenye bajeti yetu ya nchi. Sasa kama tunakuendelea na kufanya mipango yetu ya bajeti vile vile kama vile hakuna tatizo lililotokea, wakati tuna expect mapato ya serikali yataweza kupungua almost by 40% katika kipindi cha miezi 6 ijayo, tunawezaje kutekeleza bajeti zetu za kiserikali? Hili ni jambo ambalo, Mheshimiwa Spika, nilitamani sana Waziri Mkuu atusaidie, Waziri wa Fedha tusaidie, tuwe na mipango ya pamoja, wala tusione aibu katika kukabiliana na jambo la korona. Ni vyema tukajiandaa mapema kwa kutafuta mitigation factors gani zifanyike ili kujaribu kupunguza hili tatizo. Inawezekana, Mheshimiwa Spika, tukalazimika kuacha baadhi ya miradi yetu mikubwa ambayo tunaipenda sana, tungetamani ikamilike, lakini inawezekana kabisa kabisa tukashindwa kufandi miradi hii kwa sababu mapato ya serikali ni lazima yatashuka. Na kama tunadanganyana kwamba mapato ya serikali hayatashuka, sio kosa la mtu yeyote, ni kosa la ugonjwa huu, na ni lazima tukabiliane na hali hiyo. Wakati huo huo tukichukua tahadhari hizo, Mheshimiwa Spika, ni lazima tuongeze fungu kubwa la fedha kwenda katika facility mbalimbali zinazotoa huduma kwa wananchi, hasa mambo ya kiafya. Kuambia watu wanawe tu mikono, tunaona information ambazo ni contradictory. Wakuu wa mikoa wanatoa matamko mbalimbali na maelekezo mbalimbali, watu waendelee kukusanyika na kufanya kazi. Sasa tunajiuliza, serikali mbona inakuwa na kauli mbili mbili? Kuna mikusanyiko tunaiona kwamba haifai, sio ya lazima kwa utaratibu wa tafsiri ya serikali, lakini kuna mikusanyiko ghafla wakuu wa mikoa wenyewe wanafanya majumuiko ya watu, wanakusanya watu, wanahutubia watu, wanawaambia watu korona iko mbali. Yani haya ni mambo ya hatari. Sasa serikali inasema nini? Tumsikilize nani? Ningetamani tumsikilize rais wa nchi, ningetamani tumsikilize waziri mkuu, ningetamani tumsikilize waziri wa afya. Hawa ndio mamlaka ambazo tumeambiwa zitatoa makauli kuhusiana. Sasa kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya anakazana kutafuta kutoa maelezo katika maeneo yake. Mimi nafikiri nchi hivi tukienda, huu ugonjwa utatupeleka mahali kubaya sana. Mheshimiwa Spika, katika hili la corona, ni bora tujiandae hata kama tunaona janga liko mbali, ili janga likifika tukute tumejiandaa, kuliko kutokujiandaa tukafikiri liko mbali alafu likafika, litakuwa fedhea kwa nchi. Na lazima tujifunze kwa nchi za wenzetu. Jamani, sisi hatuishi kwenye mipaka, na sio vibaya kujifunza kwa wenzetu, sio siri. Ili tatizo limekumba dunia. Hebu angalieni wenzenu wa Rwanda wanafanya nini, tuangalie wenzetu wa Kenya wanafanya nini. Hao wenzetu sio wajinga, na mipaka yetu sisi ni jamii hiyo moja, Kenya na Tanzania jamii ni hiyo hiyo moja, na Uganda na Rwanda. Mheshimiwa Spika, kwamba hili jambo linahitajiwa kuundiwa National Task Force. Tuanze kuangalia athari za kiuchumi, athari za kijamii, tufanye nini, tuache nini. Hatuwezi kuendelea na mipango yote kama tunavyofanya siku zote. Hiki ni kipindi cha kuprioritize, yani tuamue priority za taifa katika kipindi hiki cha corona ni nini. Lazima tususpendi baadhi ya mipango ya serikali ili kuwezesha kukabiliana na tatizo ambalo linajitokeza. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ningependa nizungumze kuhusiana na uchaguzi. Leo tuna kama miezi minne tu process za uchaguzi zimeshaanza. Lakini ukiangalia tumekuwa tunadai kwa muda mrefu sana, jamani, tutengenezeni maridhiano katika nchi, tutengeneze tume huru ya uchaguzi. Uchaguzi ni process. Uchaguzi ni process. Hii process ni ndefu. Uandikishaji ni sehemu ya process, upatikanaji vifaa ni sehemu ya process, kurekebisha sheria bali tunafikiri na matatizo ni sehemu ya process. Lakini sisi tumekuwa tunadai minimum reform kwa sababu moja tu, kwamba tunaamini kwamba ili nchi iweze kuendelea vizuri lazima ipate viongozi wanaopatikana kwa misingi ya demokrasia. Tunaamini kwamba wawakilishi wa wananchi lazima wapatikane kwa misingi ya kidemokrasia. Hili jambo linahitaji political will, wala sio kushindana kupiga kelele. Mimi nimemwandikia rais, tumesema mara nyingi, tumezungumza mara nyingi katika fora mbalimbali kwamba jamani, tunaposema tunataka minimum reforms, marekebisho machache ya sheria, kwa sababu mtakumbuka 2015 wakati mchakato wa katiba mpya unashindikana, makubaliano na rais wakati ule Mheshimiwa Jakaya Kikwete yalikuwa tuende basi angalau kwenye minimum reform mpaka tutakapomaliza mchakato mzima wa katiba. Bahati mbaya ile process haijarudia mpaka leo. Kifungu namba 74 na namba 75 katika katiba yetu vinahitaji marekebisho machache. Na haya mambo, Mheshimiwa Spika, kama kuna political will upande wa serikali, haya mambo yanawezekana. Tukaenda kwenye uchaguzi, watu tumeriziana, tumekubaliana, uchaguzi haki, akichaguliwa huyu akichaguliwa yule, basi tupate viongozi ambao wamepatikana kwa ridhaa ya wananchi na sio kwa giliba za mifumo ya kiuchaguzi. Sasa katiba ina matatizo yake mapungufu ambayo marekebisho yake ya kufanya kwa sababu ni minimum reforms ni machache, kifungu cha 74 na 75. Alafu kuna masuala ya sheria za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, tumeainisha sheria mbalimbali, tumeshapeleka taarifa hizi serikalini kwa bwana mkubwa mwenyewe kwamba kuna maeneo mbalimbali yana criminalize process nzima ya uchaguzi. Kuna watu wengine wanaenguliwa kwenye process ya uchaguzi kwa sababu tu eti amekosea kuweka nukta hapa, vitu kama hivyo ambavyo vinavuruga ile dhana ya kupata viongozi bora. Kwa hiyo tunachosema sisi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tunahitaji hizi minimum reforms zifanyike, na nina hakika bado huo muda tunao. Hata bunge hili kabla halijaisha, Mheshimiwa Spika, kama kuna willingness na political will ya kutafuta mwafaka katika taifa, kutafuta amani ya kudumu na maridhiano katika taifa, haya mambo bado yanaweza kufanyika. Sio mambo magumu ya kuhitaji bajeti maalum, hapana, ni mambo ambayo yanawezekana. Tumeainisha mambo chungu nzima katika sheria ya uchaguzi na katika katiba ambayo yanafaa kufanyiwa reforms ili kuwezesha jambo hili kufanyika. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nilikwisha kutaja Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba na atafuatiwa na Mheshimiwa Sonia Jumaa Magogo.
Ya, asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi naungana na wabunge wenzangu kuchangia wizara hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Mbowe kwa ugonjwa wa mtoto wake huu wa korona ambao ulimpata. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa busara kubwa sana aliyotumia kupambana na hili janga la korona, Mheshimiwa Spika, hasa kwa kuzingatia watu wetu ni wa matabaka mbalimbali. Tuna wafugaji, tuna wakulima, tuna wavuvi, tuna wafanyabiashara na tuna watu wa hali ya chini sana. Mheshimiwa Rais alichotumia, kama asingetumia hekima, Mheshimiwa Spika, leo nchi yetu ingekuwa na disaster kubwa sana. Mheshimiwa Spika, mfano mdogo tu kwa sisi wafugaji au wakulima, ukiambiwa kwamba usimtoe ng'ombe kwenda kuchunga, ingekuwa kazi ngumu sana. Manake ng'ombe, Mheshimiwa Spika, hata kama wewe mwenyewe umefariki, ng'ombe lazima waende wakale, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sisi tunalima mpunga.
Mheshimiwa Kishimba, unavunja kanuni kumfikiria kwamba spika amefariki.
Hapa.
Endelea kuchangia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, tuna wakulima wa mpunga, wa mtama ambao ni lazima waende shambani kwenda kuangalia ndege. Ingawaje kama watu hawataruhusiwa kutoka, Basi chakula chote kitakuwa sikukuu ya ndege, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote na serikali. Mheshimiwa Spika, pia tunaishukuru sana serikali kwa kuondoa tozo la maiti kwenye hospitali wakati mtu amefariki akiwa anadaiwa, Mheshimiwa Spika. Ingawaje baadhi ya hospitali, Mheshimiwa Spika, bado wanakataa wakisema kwamba hawajapata waraka. Tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya kwenye majumuisho yake ajaribu kutueleza vizuri au atoe waraka huo au atamke ili sheria hiyo, Mheshimiwa Spika, iweze kuanza kutumika hasa wakati huu mgumu sana wa watu wetu wanaokutanao.